Shule ya upili ya Loreto Convent Valley Road, tunapenda mawimbi ya lugha. Hoye!
Barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba, popote ulipo, ni siku nyingine ali tena sheshe tunapoanda hewani kupiga makafi na makasia ya kipindi hiki Mawimbi ya Lugha. Awali ya yote nakukaribisha kwa mlahaka, tubanane sako kwa bako, wanavyosema Waswahili, udugu wa nazi hukutania chunguni. Ukiniita kaka Okello Kevin hutakuwa umekosea. Na leo studioni, namna unavyoona, tuna walimu Faridi na fasaha. Tunaye Bwana Tomkim Baraza almaarufu Mzalendo kutoka shule ya upili ya wavulana ya Alliance, na vilevile tuna mwalimu Jasper Ondimu wa shule maarufu ya Wami. Bila kubananga wakati, nitawageukia nikianza nawe mwalimu Jasper. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Naam, nzuri sana,
Habari za leo? Na pia mimi ni mzima. Ninashukuru kwamba nimeweza kufika leo katika kipindi hiki.
natumai Wami ni wazima.
Naam. Wazima kabisa.
Naam.
Naam.
Kisha ubavuni pako tunaye mwalimu Mzalendo wa shule ya upili ya Alliance, mwalimu Baraza, karibu kwenye studio.
Nashukuru sana kaka, habari ya siku nyingi.
Naam, nzuri sana, umeadimika sana.
Nami pia katika dimba dimba za hapa na pale, lakini katika zile harakati za ujenzi wa taifa tu.
Watazamaji wamekuwa wakiuliza Mzalendo alienda wapi?
Likizo fupi kidogo hivyo, lakini nimerejea, nimejaajaa hapa hivi.
Naam. Na mtazamaji, leo hii tunaangazia mbinu za kufunzia somo la Kiswahili na vilevile tutakuwa tunatathmini kila mbinu. Je, mbinu hizi zina changamoto zipi? Na vilevile tutakuwa tunaangazia sifa za mwalimu bora wa Kiswahili. Walimu, naomba tuanze.
Naam, kwa kweli somo la Kiswahili ni somo ambalo linatahiniwa nchini Kenya katika kiwango cha shule ya msingi, vile vile shule ya upili. Na siku hizi kuna walimu wengi wa Kiswahili ambao wanafunza somo hili, wengine wamehitimu na vile vile kuna wale ambao hawajahitimu wale wa kubahatisha kwa Kiingereza wanaitwa, wengine hata si wa kubahatisha, wengine hata ni bora zaidi kuwashinda wale ambao wamekwenda wakapitia vyuo vikuu wakafunza Kiswahili.
Wale wa kubahatisha wale. Naam.
Ninawafahamu marafiki zangu wengi sana ambao hasa wanafunza shule ya msingi lakini hawana vyeti vya kuonyesha kuwa wao ni walimu, lakini ni waandishi maarufu wa vitabu vya Kiswahili.
Naam. Lakini mwambie chuma chao kimotoni, kwa sababu waziri tuliye naye ni moto wa kuotea mbali.
Naam.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tutakuwa tunaangazia hasa ni mbinu gani ambazo mwalimu anaweza akazitumia ili kuweza kumsaidia yule mwanafunzi kuelewa Kiswahili zaidi. Wanafunzi siku hizi, Mzalendo Tomkim, sijui iwapo una maoni sawa na yangu, wanafunzi wanaona somo la Kiswahili kuwa somo gumu zaidi ikilinganishwa na hisabati, ikilinganishwa na kemia na biolojia miongoni mwa sayansi nyingine. Kwa hivyo wanafunzi wengi mtazamo huu umekuwa ni hasi sana kuelekea somo la Kiswahili.
Mwalimu Mzalendo, sijui una utangulizi upi?
Vile kakangu Jasper amesema, ukiona wanagenzi wengi au wanafunzi, unajua pia kuna vyuo vingi sana ambavyo pia vinafunza somo la Kiswahili na hata kuandaa wale walimu ambao wanaenda kufunza somo la Kiswahili katika shule mbalimbali.
Naam. Naam.
Na mtazamo wa wanafunzi katika somo lenyewe, hata ukiangalia tu katika mitihani ya kitaifa, unapata kwamba somo la Kiswahili linafanywa vibaya sana, na huenda mbinu ambazo zinatumika katika kuwasilisha au kufundisha somo hili huenda kwa kiwango fulani zinachangia namna mhadhiri fulani au mwalimu anafunza, inachangia pakubwa mwanafunzi au yule mdarisi yote katika chuo kikuu kuipenda lugha ya Kiswahili ama kuichukia. Kwa hivyo kuna mbinu nyingi sana ambazo mwalimu anaweza kuzitumia ili kuweza kuboresha ufundishaji wake. Mwanzo hasa katika shule za upili na pia vyuo vikuu, mhadhiri au mwalimu husika anaweza kutumia mbinu ya mhadhara pale ambapo anasimama mbele kisha anafunza wanafunzi juu ya tanzu fulani ama kitu fulani ambacho kinapatikana katika Kiswahili.
Naam.
Ni yeye tu. Sasa mbinu ya mhadhara inakuwa ni mwalimu ndiye anatoa hoja fulani na kisha anafafanua.
Naam.
Na hii inahitajika pale ambapo wanafunzi ni wa kiwango cha juu.
Naam.
Usije ukaitumia kwa wale ambao ni wa chini, maanake ukizungumza pekee, ukienda tuseme katika mihadhara katika chuo kikuu pale ambapo unapata wanagenzi hapo hivyo wako kama 100 katika ukumbi fulani, Alafu yeye tu ndiye anazungumza kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Naam.
Na utapata kwamba ni wachache sana wataweza kupata yale mambo ambayo yamezungumziwa. Kwa hivyo mimi kama mwalimu sioni kama ni mbinu nzuri sana. Jaribu mwalimu au mhadhiri ajaribu kuchanganya na mbinu nyingine, sio yeye kuzungumza kuanzia mwanzo hadi mwisho. Unaona mwingine akimaliza na ako mlangoni sasa anatoka, hujui mhadhara wenyewe ulianzia wapi na unamsikia wapi, hajui anaandika nini, yeye anasikia tu neno fulani tu alisema, labda akatoa kisa fulani ndio anakumbuka hivyo.
Naam. Hata wengine hawajali ikiwa wanafunzi wanaandika matini. Naam.
Na mbinu nyingine pia ambayo inaweza, naam,
Na naomba nikuulize swali. Je, mbinu hii ya mhadhara ambayo inaitwa lecture method inaweza kutumiwa kwenye shule za msingi ama upili?
inaweza tumika kwenye shule za upili na msingi pia, na tunasema kwamba wanafunzi wanatakana wawe na ule ufahamu wa hali ya juu, na kama kwa swala ambalo linaeleweka zaidi katika jamii unafunza ile swala angalau wanafunzi wako na mwanga nalo, lakini ikiwa ni jambo ambalo ni jipya itakuwa ni vigumu sana kwa wanafunzi hao kumaizi.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Nadhani shule kubwa kubwa kama zenu Alliance na Wami mbinu hii inaweza faa, lakini kule kwingine.
Lakini pia unachanganya na mbinu zingine, maanake wanafunzi wote si sawa, kiwango cha kuelewa ni tofauti sana.
Naam.
Labda naweza zungumzia pia mbinu nyingine kabla ulama mwenzangu pia haja angalia zingine pia, hii ya mbinu ya mjadala, pale ambapo unazua swala fulani.
Naam. Naam.
Tuseme kwa mfano unafunza juu ya ufisadi nchini, unaenda darasani kisha unauliza wanafunzi waweze kujadili umuhimu au matatizo ambayo yanatokana na ufisadi hivyo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo inajadili, unapata mchango kutoka kwa wanafunzi, mnajadili, wanatoa hoja fulani, mwanafunzi fulani anatoa hoja na kisha unafafanua, au mwingine pia anajaribu kupanua. Na unapata mbinu hiyo ni nzuri sana, manake inawafanya wanafunzi pia waweze kushiriki katika ufundishaji na wanaelewa kwa urahisi sana.
Naam. Naam.
Naam.
Bwana Jasper.
Naam, mbinu ambayo ningependa kuzungumzia ni ile mbinu ya kuiga na kuigiza. Ni mbinu ambayo inaweza ikatumika vizuri sana hasa wakati ambapo unafunza fasihi ya Kiswahili. Kwa mfano hivi sasa wana kidato cha nne wanasoma ile riwaya ya Mstahiki Meya na wana kidato cha tatu wanasoma ile riwaya ya Kigogo. Unaweza ukachukua sehemu fupi tu kwa sababu wanafunzi wao si wataalam katika uigizaji, lakini unaweza ukachukua sehemu fupi, labda kurasa moja ama kurasa mbili, ukamwambia mwanafunzi, sasa wewe katika ukurasa huu, wewe ni Mstahiki Meya, wewe ni Bwana Heri, yule diwani wa tatu, wewe ni Tatu mwenyewe, yule mwakilishi wa wafanyikazi.
Naam.
Iwapo wanafunzi watapewa jukumu la kuigiza, basi yale ambayo watakuwa wanaigiza yatawanata zaidi akilini, ikilinganishwa tu na mwanafunzi kumteua mwanafunzi. Leo tupo katika onyesho la tatu, nani atasoma? Mwanafunzi ameinua mkono pale nyuma. Haya, soma kuanzia ukurasa wa kwanza hadi ukurasa wa 10.
Naam.
Nani atakuwa Mstahiki Meya? Mbinu hiyo haiwezi ikasaidia sana, lakini jaribu kuwapa wale wanafunzi majukumu ili yale mambo ambayo watakayofanya yatanata zaidi akilini. Na hata mbinu hiyo inaweza kufanya lile somo darasani wanafunzi wakawa wamechangamka sana kuona wenzao wakiwa wanaigiza.
Naam.
Na pia ni fursa ya kuwatambua wanafunzi ambao wana talanta ya uigizaji. Kwa hiyo ni mbinu ambayo walimu wengi hawapendi kuitumia, lakini ni mbinu ambayo ni nzuri sana hasa katika kumfanya yule mwanafunzi aelewe kile ambacho anasoma. Si wanafunzi peke yao tu ambao wanaweza kuigiza. Pia wewe mwalimu lazima uwe na jukumu la kuigiza.
Naam.
Iwapo unafunza kuhusu aina za nyimbo, alafu labda kuna zile nyimbo za kazi ambazo mzalendo zinaitwa wawe, iwapo sikosei, zile nyimbo za wakulima.
Zile ambazo za wakulima,
Naam, zile nyimbo za wakulima ama hodia
Naam. Naam.
kazi jumla.
nyimbo za kazi kwa jumla.
Na watu wa Bungoma wanajua kuimba hizi nyimbo na uzalendo.
Na huko Bungoma bwana kule ni Mwenyezi Mungu amewabariki tu.
Naam. Naam. Naam.
Ni kama talanta.
Naam.
Kwa hivyo hizi nyimbo mwalimu unaweza ukaimbia pale darasani wewe mwenyewe, hata kama sauti yako ni mbovu zaidi. Lakini wanafunzi wengi nilitambua kwamba huchangamka sana wanapoona mwalimu anaimba. Kwa hivyo ni mbinu nzuri katika kufundisha Kiswahili.
Naam. Kwamba mwalimu anakuwa kielelezo.
Na wanakumbuka sana.
Naam.
Maanake nakumbuka nikiimba kama nikifunza hii tanzu tuseme aina za nyimbo, alafu uanze uimbe kama wimbo unasema malaika ningekuoa malaika, unaona anachangamuka sana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wakati wowote Mwanafunzi anapofanya mtihani na vile mwalimu amesema ule uigizaji, na hasa siku hizi maswali mengi ni dondoo.
Naam.
Na iwapo aliona mhusika fulani akaweza kuyatamka maneno fulani, ama yeye mwenyewe ndiye aliigiza akatamka, hata wakitoa dondoo katika kitabu fulani atajua maneno hayo yalisemwa na nani, akiwa wapi, akimwambia nani, na walikuwa wanazungumzia juu ya nini. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa wanafunzi kuweza kuelewa. Na hata utapata kuna baadhi ya wasanii nao wamejaribu pia kuigiza, na hizi zinapatikana katika kanda ama wengine wanaigiza moja kwa moja.
Naam.
Kwa hivyo mwalimu, kama wewe ni mwalimu wa fasihi, unaweza waita hawa wanafunzi watu waigizaji waje na waigize mbele ya kaumu ya wanafunzi.
Naam.
Wakiona hivyo watakumbuka matukio kuanzia mwanzo hadi mwisho, na inakuwa ni rahisi sana kwa kuelewa.
Naam.
Japo udhaifu wa mbinu ambayo Mzalendo ametaja kwamba kuwaita wale waigizaji wa kuigiza hivi vitabu, kuna wengi tu, kuna Jicho 4, kuna Theatrics.
Lazima wawe wamesoma kitabu vizuri.
Udhaifu ni kwamba gharama ambayo shule itaweza kugharamika itakuwa kubwa sana, kwa sababu kuwaleta wale waigizaji kama Jicho 4 watakuuliza una wanafunzi wangapi, labda unaona kidato cha tatu na cha nne wote ni 40.
Naam.
Anakwambia sasa kwa hao wote hela ambazo tutakuruhusu chini kabisa ni 40,000. Kwa hivyo ni mbinu ambayo ni ghali. Ama badala ya kugharamika kwa njia hiyo, unaweza ukawapeleka wale wanafunzi katika mahali ambapo vitabu vinaigizwa. Kwa mfano hapa Liberty Pangani, kwamba wale wanafunzi wanaweza wakatazama.
Naam.
Na niligundua kwamba wanafunzi hao hukumbuka kwa upesi zaidi samani, wakati ambapo wanatazama wakiigiza, akiona sasa mwalimu Majisifu.
Naam.
Wajua unaposoma unashangaa huyu mwalimu Majisifu anakaa vipi, lakini unapomuona pale amevaa suti nyeusi,
Taswira yenyewe.
Naam.
suti nyeupe na mkoba umeandikwa president na tai nyeusi, kwa hivyo mwanafunzi anafurahi zaidi. Mbinu nyingine ambayo ningependa kuzungumzia ni mbinu ya kuuliza na kujibu maswali ambayo mwalimu anaweza kutumia pale darasani.
Naam.
Kuwapa wanafunzi fursa ya kuuliza maswali. Labda anazungumzia pale darasani aina za shamirisho. Mwalimu akafunza aina za shamirisho, kipozi, kitondo na ala. Alafu akawapa wale wanafunzi fursa ya kuuliza maswali.
Naam.
Lakini baadhi ya walimu huenda ni waoga, hawaruhusu wanafunzi kuuliza maswali.
Naam, kwanza wengine ukiuliza anasema hilo swali ni rahisi, ilhali mwenyewe
Anasema
Anasema hilo rahisi
hajui.
hilo swali ni rahisi.
sana, nyinyi wenyewe mtafanya.
Naam.
Lakini hawezi akajibu. Ni rahisi lakini hawezi akajibu. Kwa hivyo, na pia hata baadhi ya walimu panaweza kuwa na udhaifu kwamba mwalimu anapenda mwanafunzi fulani tu, labda anaitwa Gloria.
Naam.
Akitaka tu kuuliza swali, Gloria tupe jibu.
Naam.
Akiuliza swali jingine, Okelo tupe jibu.
Naam.
Kwamba hawezi akaangalia wanafunzi wengine. Kuna baadhi ya wanafunzi darasani huwa ni wasununu sana, hawataki hata kuangalia mbele.
Naam.
Mwalimu pia anafaa kuangalia wanafunzi, ni vipi unaweza kuwahusisha katika lile somo.
Kwamba kuna wale wanafunzi ambao huwa ni werevu lakini hawazungumzi darasani. Kwa hiyo mwalimu anafaa kutambua na kuwafahamu wanafunzi wake.
Naam, naam.
Na ufaafu wa hiyo mbinu ambayo kakangu amesema ile ya kuuliza maswali, majibu na maswali, inafanya hao wanafunzi wanakuwa ange kila wakati.
Naam. Naam.
Manake wewe ukija darasani, tuseme umemwambia kesho tunaenda kuguzia juu ya sadfa katika Kidagaa Kimemwozea, wanafunzi watasoma mbele, na ukija yeyote tu hivi, usiwe na ule uraibu ama ule uzoefu wa kubaini tu wanafunzi fulani tu ndio wanajibu maswali.
Naam.
Yeyote tu ile, jaribu kuchanganya yule ambaye hata wajibu unamuuliza hivyo hivyo.
Naam.
Kwa hivyo itawafanya wawe tayari wakati wote unapokuja darasani, anasoma mbele na anafanya utafiti wa kutosha, na inakuwa rahisi kwake kuweza kukumbuka masuala mbalimbali ambayo wanajifunza katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo mi huona kama hiyo ni mbinu nzuri sana. Akija tu hivyo anajua maswali, lakini iwapo utaegemea kumuuliza mwanafunzi mmoja tu ati ndiye aweze kufafanua, manake huwa anafanya vizuri katika mitihani, haitaweza kuwapa motisha wanafunzi wengine.
Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha na hii unayoitazama ni KUTV. Kwa sasa tunapiga tani saumu na nakuacha na kitengo cha mshairi. Endelea kutazama KUTV.
Kutoka shule ya Magulamu ya Pumwani, Emmanuel Kimeu awasilisha Visiki. Ni utunzi wa Gideon bin Kilei Tabaradi. Na isifu miti ile, faida ya tupa sisi, lakini si ya mivule, mekatwa na inagasi, asara meletetele, atupati ufanisi, tung'oe visiki sasa, siyo ni faida yake. Karagosi ni visiki, tuwang'oe huku kwetu, watufyonza tunabaki, Wafilisi pasiyutu, vya haramu wamiliki, wapapia kila kitu. Tung'oe visiki sasa, siyo ni faida yake. Kuso visiki oneni, kuna ng'aa kwa pendeza. Ni sisi tuwe makini, kamba yetu kuikaza. Sisi siyo maskini, sera zetu za pendeza. Tung'oe visiki sasa, ndo Kenya isonge mbele. Tuwang'oe maasidi, ndo tuishi kwa amani, nyuma kamwe aturudi. Wazalendo sikieni, nchi yetu toka jadi, tumelenga kileleni. Tung'oe visiki sasa, ndo Kenya isonge mbele. Kenya ndo letu kabila, lugha yetu ni Kikenya, undugu ndo yetu mila, uchochezi tunakanya, ushindani ndio ila, unaharibu Ukenya. Tung'oe visiki sasa, ndo Kenya isonge mbele. Undugu ni kufaana, wala siyo kushindana. Undugu si kukosana, nasema kuheshimiana. Jukwaani tukinena, tuyaseme ya maana. Tung'oe visiki sasa, ndo Kenya isonge mbele. Ukenya ni uzalendo, ulosheeni upendo. Tuanzeni kwa vitendo, shuleni iwe mwenendo. Sote tuwe wazalendo, upendo uwe mtindo. Tung'oe visiki sasa, ndo Kenya isonge mbele. Tamati ng'oeni gugu, ndiyo Kenya itavuma. Tukizidisha undugu, uchochole utakoma. Pandeni shambani mbegu, visiki tukivitema. Tung'oe visiki sasa, ndo Kenya isonge mbele. Swadakta.